Tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2022, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akifanya ziara yake mkoani Rukwa ya ukaguzi wa ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 35 inayotoka Ntendo mpaka Muze, lakini kwa sasa barabara inayokarabatiwa kwa kiwango cha lami ni yenye urefu wa kilomita 25. Baada ya ukaguzi huo, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anasema,
Sasa hivi tumechukua kilomita 25 za kwanza ambazo tunajenga kwa kiwango cha lami asphalt concrete ambayo thamani yake takriban bilioni 43 45.3. Kazi inaenda vizuri kama mnavyoona, mkandarasi yuko asilimia 6 sasa, na kwa ufupi hakuna changamoto yoyote, na tumeshamlipa asilimia kubwa advance payment na nyingine tutamalizia hivi karibuni, na so far mkandarasi amefika asilimia 6. Kulikuwa na changamoto kidogo ya kupata eneo la kware, lakini la kujengea mitambo ya kwa ajili ya kware, lakini limemalizika na Mheshimiwa DC leo ataitoa saa 10, atampa TANROADS manager, TANROADS manager atamkabidhi mkandarasi na mkandarasi atalipa malipo yanayotakiwa ambao milioni 10, shilingi milioni 10 atalipa mara moja, wala haina shida kama utaratibu unavyoelekeza. Baada ya hapo mkandarasi atakuwa na kila kitu cha kufanya kazi, hakutokuwa na swala lolote ama kulalamika la ucheleweshaji wa barabara hii. Barabara hii itamaliza kama nilivyosema kilomita 25, lakini ukitaka kwenda kule chini Moze, kule ndio kwenye changamoto kubwa. Kuna kilomita nyingine 12. Nimepata bahati nimeenda mara mbili mara tatu, kuna milima mikali kule. Sasa nafikiri hatua inayofuata, design imekamilika naomba, lakini lazima tumalize barabara yote. Hatuwezi kujenga kipande hasa hichi ambacho hakina changamoto tukaacha kile kipande chenye changamoto kubwa. Kwa vile leteni haraka wizarani, na sisi mkileta tutaifanyia kazi mara moja.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa ambapo ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 25 unaendelea kutoka Ntendo mpaka Muze. Mimi ni Emmanuel Sanga, Kakwale TV.